Katika video hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kuremove vocal kwenye nyimbo. Ikiwa wewe ni mmoja wa watu unaopenda kutumia beat, lakini beat unayoitaka uitumie ni ya mtu fulani ameweza kuimbia nyimbo alafu unataka utumie beat lake, basi kwenye video hii nitakwenda kuonyesha jinsi gani unaweza kuremove vocal na ukaacha beat peke yake na ukalitumia, au lugha rahisi niseme unaweza kuremove sauti na kuliacha beat peke yake. Basi hatua ya kwanza, ingia Telegram, kuna channel yetu ya MPARADISSO Media. Link ya channel ya Telegram basi utaikuta kwenye description, au unaweza ukatembelea Telegram na kusearch MPARADISSO Media. Baada ya hapo ukishafungua unakutana na application mbili hapa. Hii moja imeandikwa Base APK ina MB 2.4 na hii imeandikwa Voloco. Hii ya Base APK yenyewe unaitumia offline, lakini Voloco unaitumia mpaka ukiwa online. Basi mimi nitaelekeza tu hii ambayo unatumia ukiwa offline, lakini hii yenye unatumia online pia na yenyewe ina feature nyingi. Una uwezo wa kutoa biti ukaiacha vocal au ukatoa vocal na ukaiacha biti. Nitaenda kuelekeza hii ya offline. Basi moja kwa moja utaanza kuidownload, na baada ya kuidownload utaenda kuiopen. Na baada ya kuiopen itakupeleka kwenye library, sehemu ambapo umetunza nyimbo zako. Basi utaenda kuchagua nyimbo unayohitaji ili uweze kutoa beat, uweze kutoa vocal na kuacha beat. Hii ndio nyimbo ambayo nimeichagua kwa ajili ya kwenda kutoa vocal na tuiache beat. Endelea kunitazama na fuata vitendo ili uweze kuremove vocal na kuacha beat.
Dressed in golden red.
Kama unavyoona na unavyosikia mpaka hapa, sehemu iliyokuwa off nimeweka on, na baada ya hapo nimechukua katika mstari nimepeleka sehemu ya max, sauti imeweza kutoka na limebaki biti kama utavyosikia. Baada ya kuminya on, basi hakikisha unapeleka sehemu yenye max. Sasa jinsi ya kusave, sehemu ya kulia juu kabisa karibu na alama ya vidoti vitatu utaenda utaigusa, na baada ya kugusa sehemu hiyo utaletewa hapa save. Kama utahitaji kubadilisha jina la nyimbo basi utabadilisha, kama hautohitaji utaminya tu neno okay, basi moja kwa moja itaenda kusave, utaminya sehemu ya save. Tutasubiri iweze kumaliza kufikia 100% ili process yetu iweze kukamilika. Na baada ya kuisave basi moja kwa moja hii nyimbo unaweza ukaikuta sehemu ya mafaili. Pia unaweza ukaiopen, utachagua faili unayotaka kuplay, labda mimi na play ya kupitia Boomplay. Mpaka hapo tumeweza kutoa vocal na kuacha beat peke yake. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya MPARADISSO Media. Asante.